Wahenga waliwahi kusema kwamba ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Katika ziwa Tanganyika, ukiona MV Liemba inaelea na kupasua mawimbi katika ziwa kubwa na la pili kwa kina kirefu duniani, ziwa Tanganyika, ujue imeundwa. Kupanda MV Liemba si safari pekee ya Waha wa Kigoma, bali pia ni heshima ya Tanzania na nchi zilizoizunguka ziwa kubwa na refu kuliko yote ambalo ni Tanganyika. Pia ni kama kurudi nyuma kwenye historia. Kihistoria, meli ya MV Liemba mwanzoni iliitwa Graf von Gotzen, ikipewa jina la gavana wa Kijerumani wa nchini Tanganyika, ambapo iliamuriwa kuletwa kwenye ziwa Tanganyika na Mfalme Wilhelm wa Pili hapo mwaka 1913. Ilijengwa mwaka huo huo mwaka 1913 katika karakana ya meli ya Meyer Werft Papenburg nchini Ujerumani, ambapo ilizinduliwa mwaka 1915, ambapo iliitwa Graf von Gotzen kwa heshima ya gavana wa Kijerumani wa Afrika ya Mashariki Gustav Adolf von Gotzen. Ilikuwa safari ngumu kuifikisha Tanzania. Meli hii ilivunjwa vipande na kusafirishwa Tanganyika ndani ya masanduku 5,000 kutoka bandari ya Hamburg hadi jijini Dar es Salaam, ambapo leo ni mji mkubwa wa kibiashara Tanzania, ambapo masanduku hayo kutoka hapo yalibebwa kwa treni hadi Kigoma, kisha kubebwa mabegani mwa watu kupitia mapori na milima hadi ziwa Tanganyika. Wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia ilitumika kubeba wanajeshi na vifaa kwa ajili ya majeshi ya Kijerumani, ambapo hata hivyo mwaka 1916 Wajerumani walipoanza kushindwa waliizamisha kwa makusudi ili isije kuchukuliwa na Waingereza. Baada ya vita, Waingereza waliokoa na wakaweka injini mpya, na mwaka 1927 ikapewa jina jipya, yaani MV Liemba. Hadi mwaka 2015 Liemba ilikuwa imetimiza miaka 100 tangu ianze kazi, lakini pia inafahamika kuwa ni miongoni mwa meli chache zaidi duniani kuishi na kuendelea kufanya kazi kwa karibu karne nzima hadi sasa. Lengo hasa ni kuitumia meli MV Liemba kama chanzo cha miradi kadhaa kimaendeleo katika eneo la ziwa Tanganyika, ambamo meli hii imekuwa ikiishi siku nenda siku rudi, ambapo miundombinu itajengwa katika bandari kubwa na ndogo, barabara kuelekea bandari hizo kutoka maeneo ya karibu, na pia kuweka vituo vidogo vidogo vya biashara na maeneo hayo, huku fedha zilizokuwa zikikusanywa kupitia miradi hii zinazungushwa katika miradi mingine ya kijamii kama majengo ya shule, hospitali na vituo vya huduma za kijamii. Kwa mfano, MV Liemba imekuwa msaada mkubwa wakati wa majanga ya kibinadamu. Mfano wa kihistoria ni mwaka 1997 ambapo shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa, yaani UNHCR, lilitumiwa kuwasafirishia wakimbizi zaidi ya 75,000 waliokuwa wamekimbia vita ya Zaire na sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Wakati wa vita ya kwanza kumwondoa Mobutu Sese Seko, safari 22 zilizofanywa na MV Liemba katika operesheni hiyo ni ushahidi wa namna chombo hiki kilivyo kiungo cha amani na uhai wa watu. Inaelezwa kuwa MV Liemba ndiyo meli kongwe zaidi duniani ambayo bado inafanya kazi. Hata hivyo, kama ilivyo kwa urithi wowote wa kale, Liemba haijakosa changamoto, ambapo imeharibika mara kadhaa na kufanyiwa ukarabati mkubwa ili kuendelea kutoa huduma, ambapo injini zilibadilishwa, vyumba vya abiria kuboreshwa na miundombinu yake kukarabatiwa. Licha ya yote, bado inabeba hadhi yake na umuhimu wake kwa jamii za Kigoma na ukanda mzima wa ziwa Tanganyika. Faida za Liemba ni nyingi. Kwanza, ni chombo cha kipekee cha kibiashara na kiuchumi kinachorahisisha usafirishaji wa mazao na bidhaa mbalimbali kutoka Kigoma kwenda Zambia na maeneo ya jirani. Na pili, meli hii imekuwa kiungo cha jamii na kiutamaduni, ikiunganisha watu kutoka mataifa tofauti katika ukanda wa ziwa Tanganyika. Leo hii kila inapong'oa nanga, MV Liemba huibua simulizi za kihistoria, maendeleo na mshikamano wa kijamii. Inabeba ndoto na kumbukumbu na matumizi ya vizazi, na kwa hakika itaendelea kuwa sehemu ya historia ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.